Lakini tutakuja kipengele kingine leo, jinsi kipengele cha leo kinasema jinsi ya kulisababisha neno lifanye kazi, kuliachilia sasa lifanye kazi, kwa sababu kuwa na neno la Mungu ni kitu kingine na kuruhusu lifanye kazi kwako ni kitu kingine. Haleluya, haleluya. Tulisoma ile Ezekiel, naomba msomaji nisomee tena Ezekiel sura ya 3, sio anzie sura ya 2 mstari kuanzia wa 9 alafu unganishe mpaka sura ya 3. Ezekiel
Ezekiel sura ya 2 kuanzia mstari wa 9.
ndio.
Nami nilipotazama mkono ulinyoshwa kunielekea, na tazama gombo la chuo lilikuwa ndani yake. Akalikunjua mbele yangu, nao lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo na vilio na ole. Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli.
Baada ya kula ili gombo, nenda kaseme na wana wa Israeli.
Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, uijaze tumbo lako kwa ajili ya gombo nikupalo. Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Akaniambia, mwanadamu, haya, waendee wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu, maana wewe hukutumwa kwa watu kwa maneno mageni.
Anasema mkono wa Mungu ulikuwa juu yake, alafu baadaye ya kumwona mtu ana gombo, ana kitabu, alafu kile kitabu kilikuwa kimeandikwa nje na ndani. Ezekiel akaamrishwa, akaambiwa kula ni kupacho, kula hiki kitabu. Tafsiri ya gombo au ya kitabu, tafsiri yake ni neno la Mungu, kwa sababu limeandikwa. Na Jumapili iliyopita tulisema Mungu anasema nasi kwa njia tatu kuu. Njia mojawapo anasema nasi kwa kupitia kile kilichoandikwa. Haleluya. Kwa hiyo baada ya kula akamwambia, haleluya, manake nenda sasa katoe ulichopokea. Wakorintho wa pili ile sura ya 4 mstari wa 13 nisomee. Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili 4 mstari wa 13.
anasema kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, ile roho ya imani tunayo na sisi. Ukisoma Waebrania anasema tuamini ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno. Ulimwengu uliumbwa kwa neno. Mungu alipotaka kufanya uumbaji aliongea. Ni mwanadamu tu ambaye ameumbwa Kwa vitendo, kwa kufinyanga. Lakini vyote unavyoviona Mungu aliumba kwa kunena. Sasa Waebrania anasema ulimwengu twaamini ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno. Tuseme wote, twaamini ya kuwa ulimwengu wote uliumbwa kwa neno. Paulo anawaambia Wakorinto, barua yake ya pili anawaandikia Wakorinto, anawaambia kwa sababu tuna roho ile ile ya imani. Roho ile ya imani ilikuwa kwa Mungu. Alikuwa anaamini alafu anaongea, inatokea. Paulo anasema na sisi hiyo roho tunayo. Ile roho ya imani iliyosababisha Mungu awe anafikiria kwamba nikisema iwe milima itakuwa milima kweli. Ile roho ile iliyokuwa inamsukuma Mungu kufikiria nikisema maji yajitenge yaitwe bahari, yanajitenga. Ile roho ya imani ambayo ilikuwa ndani ya Mungu, alikuwa anawaza, anasema nikisema nyota zitokea angani zinatokea. Paulo anawaambia Korinto kwenye barua yake, anasema na sisi tunayo. Shika mwenzako mkono, mwambie na sisi tunayo. Haleluya. Na kwa sababu ile roho ya imani tunayo, imeandikwa naliamini kisha nikanena. Sisi nasi, tuseme wote, sisi nasi. Aha. Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Shika jirani yako mkono, mwambie na wewe pia. Haleluya. Mwanadamu, kula gogo la chuo. Ukishakula ukashiba, nenda kaseme. Imani yoyote, hata kama unayo kubwa namna gani, kama uamini, kama husemi unachokiamini, usitegemee matokeo. Andika. Swala sio ninaamini nini. Ndio maana Paulo anasema kwa sababu tuna roho ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini kisha nikanena. Sisi nasi twaamini kisha tunanena. Imani inakujaje? Inakuja kwa kusikia. Kusikia kunakokuja kwa neno la Kristo. Kwa mujibu wa Warumi, barua ya Paulo kwa Warumi, anawaelekeza Warumi, anasema imani inakuja unaposikia, na unaposikia neno la Mungu imani inakuja. Tayari tumelisikia neno la Mungu kwamba Mungu anaponya, tumesikia. Haleluya. Mungu anabariki, tumesikia. Haleluya. Mungu anaweka watu kwenye viwango vingine, tumesikia. Lakini nini kinafuata? Matunda ili yazaliwe, lazima tunene. Ndicho Mfalme Sulemani Anachokiandika kwenye mistari yake, anasema mwanadamu atakula matunda ya midomo yake, atashiba au tumbo lake litajazwa mazao ya ulimi wake. Nataka nini mchana leo? Nataka kubadilisha kuongea kwako. Shike mwenzako mkono, mwambie acha kunyamaza, anza kunena. Haleluya. Rudia tena, mwambie mwenzako anza kunena. Tunaongea tulichokisikia. Tumekaa chini tukamsikia Bwana wetu Yesu Kristo kupitia watumishi wake anatufundisha, na sisi tunaanza kuongea. Ngoja tuone kidogo. Jesus. Ezekiel sura 37 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10.
Hii maneno haya, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kuwatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama ilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwepo na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzake. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi: njoo kutoka pande za pepo, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru.
Tuseme wote, nikatabiri kama alivyoniamuru.
Nikatabiri kama Nikatabiri kama Nikatabiri kama alivyoniamuru.
Ongea kwa sauti. Ongea kwa sauti. Nikatabiri kama alivyoniamuru.
Pumzi ikaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Oh, haleluya. Nimewahi kuambia hivi, unapolisikiliza neno, nyuma ya lile neno la Mungu kuna roho, kuna uwezo. Haleluya. Lile neno nyuma yake kuna package, inategemea kinahubiriwa nini. Wote tunajua sana alipokea.
Akiwa na miaka 90, si ndio? Wote tunajua hivyo, na wote tunajua kisayansi miaka 90 huwezi kuzaa mtoto. Sasa ni nini kilisababisha Sara apokee mimba? Ibrania 11:11. Nataka uone nguvu ya kinachohubiriwa. Nini kinatokea neno linaponenwa?
Ibrania 11 mstari wa 11. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba
Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba.
alipokuwa amepita wakati wake.
Tuseme alipokuwa amepita wakati wake. Sema tena amina. Shike mwenzako mkono, mwambie haijalishi wakati wako umepita au haujapita, inachotakiwa ni imani. Sema amina. Anasema kwa imani Sara mwenyewe alipokea uwezo. Alipokea nini? Rudia kusoma.
Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
Jesus. Soma hiyo Biblia nyingine.
Kwa imani hata Sara aliamini kwamba Mungu hutimiza ahadi zake. Kwa hiyo akajaliwa kuchukua mimba ingawaje alikuwa amepita umri.
Haleluya. Tuseme alikuwa amepita umri. Tuseme tena alikuwa amepita umri. Yaani wakati mwingine unaweza kuona kabisa majira yangu yamepita sasa. Hiki hakiwezekani tena kwangu. Ndio wakati wa Mungu anataka kujitokeza. Haleluya. Mungu hawezi kufanya muujiza akichanganya na akili zako. Hautamwabudu, hautamsifu, utafikiri ni bidii zako. Anasubiri wakati wetu upite. Sasa nataka kusema nini? Ile Biblia inasema alipokea uwezo. Nataka tuone alipokeaje uwezo. Wasomaji wa Biblia wanaelewa akiwa na miaka 90 ndio alizaa, ndio alipata mimba. Na mimba hiyo ilitokana na malaika wa Bwana aliyetembelea kwenye mji wao. Na safari ya yule malaika haikuwa kwenda kwa Ibrahimu. Safari ya yule wale malaika ilikuwa kwenda Sodoma na Gomora. Ila ukarimu aliokuwa nao sana ukamsaidia. Alipoona wale watu wanapita, hiyo ni Mwanzo sura 18. Hiyo ni Mwanzo sura 18 naiongelea. Alipoona wale watu wanapita, Biblia inasema aliona watu watatu, akawakaribisha, akawasihi waingie nyumbani mwake. Wao walikuwa ni malaika. Maana Biblia inasema Bwana akamtokea Ibrahimu, lakini alivaa miili ya watu. Nataka kuelewa, kwa sababu Jumapili nilisema Mungu atasema na wewe kupitia mahubiri, wakati mwingine kupitia manabii, kupitia watu. Walivaa miili ya watu, wanapita. Alipowalaki na kuwakaribisha, akasema mnawe miguu, sina kikubwa cha kuwapa, lakini miguu mnaweza kunawa. Kima cha chini kabisa cha utoaji ambacho hata Yesu alikiongelea, akasema hata ngaa kikombe cha maji atakayewapa maji, sababu yake atamuondokea. Alielewa kwamba kuna watu ni maskini kabisa, hawana cha kutoa, lakini watakosa hata maji. Shike mwenzako mkono, mwambie mpaka maji kabisa, kosa kabisa. Kama sio uchoyo ni nini? Nao miguu. Malaika walipofika Wakiwa wananawa miguu, akawaambia naomba msiondoke. Biblia inasema akafanya hima, akaenda zizini, akahimiza aletwe ndama laini, ikandwe mikate myembamba ambayo inaitwa chapati nye, itengenezwe vizuri, ipelekwe mbele ya wale malaika, mbele ya wale watumishi, mbele ya yule Bwana aliyetambulisha kama Bwana. Walipokula, sikiliza sasa, walipokula wakamwambia Ibrahimu, yuko wapi mkeo? Yuko wapi mkeo? Haleluya! Mwambie majira kama haya mwakani, kabla hatujarudi hapa, atakuwa ananyonyesha. Simple. Lile neno sasa lilikuwa na uwezo nyuma. Ndio kwa Ibrania anasema alipokea uwezo. Unapopokea neno, andika, unapopokea neno la kinabii unapokea uwezo wa kufanya yasiyowezekana yapate kuwezekana. Neno la kinabii unapolipokea, maana yake unapokea uwezo. Na ndio hilo hilo malaika anaitwa Gabriel alienda kwa Mariam akiwa bikira, ana mchumba wake Yusufu. Alipomsalimia, ile salamu ilienda na uzito, haikuwa ya kawaida. Akasema ni salamu ya namna gani hii? Malaika akamwambia, umejaa neema, umebarikiwa, tumbo lako litapokea mimba, utazaa mtoto ataitwa Emanueli. Akasema inawezekanaje? Maana sijui mume. Akasema Roho Mungu atakujilia juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika. Zile nguvu zitakuwezesha sasa haya yasiyowezekana bila mume sasa yatawezekana bila mume. Sema amina. Sema tena amina. Kuna mambo hayawezekani bila kusoma shule, ile yanawezekana ukiwa na neno la Bwana. Kuna mambo hayawezekani bila kupewa mtaji, ile yanawezekana ukiwa na neno la Bwana. Kuna mambo hayawezekani bila kushikwa mkono na wazazi wako, ile yanawezekana ukiwa na neno la Bwana. Kuna mambo hayawezekani bila kusaidiwa na majirani, ile yanawezekana ukiwa na neno la Bwana. Unachohitaji ni neno. Ukiwa na neno utashangaza watu siku zote. Watakuwa wanajiuliza nani amemsaidia, wanakuta unaenda anamfadhili, wanakuta unaenda. Watakuwa kila unachokifanya wanakishangaa. Haleluya! Shike mwenzako mkono, mwambie kama utakuwa na neno utaendelea kushangaza watu. Nataka nikwambie kweli, ukiwa na neno utaendelea kushangaza watu. Watakuwa nasema umeweza. Hebu soma sura 37 Ezekiel. Usikie na yenyewe nasemaje? Mkono wa Bwana kwa ajili ya Ezekiel. Hilo la muhimu sana, usilisahau. Ezekiel ni mbele ya Maombolezo. Pata Yeremia, Maombolezo, Ezekiel sura 37. Hey,
Na kuniweka katika bonde lililokuwa limejaa mifupa.
Ule uzito aliokuwa nao. Ile nyingine nasema mkono wa Bwana, si ndio? Hii nasema nilikutwa na uzito, nilikumbwa, akaninyanyua, akanipeleka kwenye bonde lililojaa. Pointi yangu si nikaisahau hapa. Hauwezi kutoa neno litakaloleta mafanikio kama mkono wa Bwana hauko juu yako. Hauwezi kutoa neno litakaloleta mafanikio kama mkono wa Bwana hauko juu yako. Sio swala la kusimama hapa na kusema milima ng'oka, no, itakuangalia tu usoni. Milima haikuogopi wewe, milima inaogopa neno la Bwana lililo ndani yako. Milima inaogopa mkono wa Bwana ukiwa juu yako. Naongea tena, nirudie. Ndio maana ile sura ya 3 amesema lijaze neno lako, alafu kasema. Sasa sio swala la kuiga hapa. Ndio maana wana wa Skewa waliiga ikala kwao. Mmesoma habari za wana wa Skewa waliosema kwa jina la Yesu pepo toka. Pepo akasema Yesu huyo mnamsema tunamjua na Paulo tunamfahamu, nyinyi akina nani? Biblia inasema wakararua nguo zao, walirudi kwa wake zao bila nguo. Ndio wakome kutoa mapepo bila mkono wa Bwana kuwa juu yako. Punga mkono wako. Sema ulikuwa na mikavu sana. Kwa sababu Ezekiel anasema akanizungusha kwenye ile mifupa, akawa anamzungusha, pita angalia, anamzungusha, angalia ile mifupa mikavu sana. Unajua kwa nini alikuwa anamzungusha? Yaani sawa sawa unachukuliwa unapeleka kwenye dimbwi la matatizo, unazungushwa ili matatizo yakutie moyo. Ili atiwe moyo na ile mifupa. Kwa sababu akionyeshwa mmoja angalau atasema basi huu umekauka, lakini nafikiri mingine ile itakuwa mibichi mibichi. Mungu akahakikisha anamzungusha kwenye mifupa yote. Shika mwenzako mkono, mwambie Mungu atakuzungusha kwenye mifupa yote mikavu. Haleluya. Biblia inasema mifupa mikavu sana. Jamani, hakumzungusha kwa watu waliokufa, kwenye mifupa. Nikisema mizoga angalau kidogo inakuwa hapo. Mifupa tunaelewa mfupa. Mikavu sana. Alafu sasa Mungu akaanza kumuuliza maswali. Mwanadamu, mifupa hii inaweza kuishi? Wewe ungemjibu nini? Yaani umetoka kuombea mgonjwa hospitalini hajapona. Alafu anakupeleka kwenye mifupa, anasema mifupa inaweza kuishi? Kama mgonjwa yule hakupona, mifupa itaishi? Ongea mkono. Haleluya. Andika hivi. Napaswa kunena. Nena, ongea. Tena sio tu kuongea. Hatulali kwa sababu ya kuwaza tutahubiri nini kesho. Kwa hiyo unakuta Jumapili sasa ndio usingizi umekushika hivi. Kutokana na kutafakari usiku kucha cha kuhubiri kesho.
Maji anywe halafu arudi ibadani. Haleluya. Mifupa mikavu sana. Ni kama Mungu anamkatisha tamaa Ezekiel. Ni kama anamwambia sasa mambo yamekwisha, haitatokea tena. Unajua ile mifupa ilikuwa ni watu. Kule juu chini unaona anasema likainuka jeshi kubwa sana. Ile mifupa ilikuwa ni wajomba zake, walikuwa ni shangazi zake, walikuwa ni vijana wenzake, walikuwa ni wale ambao wamewakatia tamaa kabisa. Ezekiel akasema, wewe unajua. Haleluya. Wewe, haleluya, wewe unajua. Sasa nataka usome mstari wa 3 mpaka wa 6. Niongee pointi moja pale. Hiyo Ezekiel sura 37. Biblia hii. Mstari wa 3 na wa 6 mpaka wa 6. Kuna kitu pale nataka kione pale.
Ezekiel 37 kuanzia mstari wa 3.
Soma mstari wa 3 mpaka wa 5 tu kwanza. Wa 6 tutasoma.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wewe wajua.
Wewe wajua.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana.
Wasikie nini?
Neno la Bwana.
Wasikie nini?
Neno la Bwana.
Shike jirani yako mkono, mwambie wasikie neno la Bwana.
Wasikie neno la Bwana.
Narudia tena, mifupa mikavu haisikii, haikusikilizi wewe, inasikiliza kile Mungu alichoweka ndani yako. Andika. Kama huna neno la Bwana huwezi kuiambia mifupa ikaishi. Ndio maana ile sura ya 3 amemwambia ale gombo la chuo, alijaze tumbo, ili anachoongea kitimie, kwa sababu neno unapolitoa linakwenda kuumba. Kama huna haliwezi kuleta matokeo. Nataka kusema nini? Neno la Mungu kisiwe kitu cha ziada kwenye maisha yako, kiwe ni kitu cha kwanza. Likimbilie mahali lilipo, litafute mahali limejificha. Kama liko mbali liite, kama haliji lipa gharama, lifuate mahali liliko. Neno la Bwana sio kitu cha ziada, sio taarifa ya habari ya kwamba nikichoka nitapumzika ndio nisikilize. Neno la Bwana sio magazeti ya udaku, sio hadithi za Abunuwasi zilizotungwa kwa hekima ya wanadamu. Neno la Bwana liko hai, linaishi, linatembea, linaumba, linaponya, linaweza kufanya yasiyowezekana yakawezekana. Neno la Bwana ndio mwanzo wa maisha yetu, ndio asili yetu. Tukitengana nalo, tumetengana na maisha yetu, tumetengana na biashara zetu, tumetengana na mafanikio yetu. Anasema hivi, iambie mifupa, Bwana asema hivi. Kwa hiyo kabla sijaenda kuiambia mifupa, lazima nimeenda kwa Bwana aniambie ya kuiambia. Usiwe, haleluya, usipeleke kitu chepesi kwa shetani. Usimshikie mabua tembo. Nirudie tena, usiende na bua kwa tembo. Nenda kwa Bwana umuulize, niambie nini hii mifupa. Ndio maana alivyoulizwa inaweza kuishi, akasema wewe wajua. Maana anayejua inaweza kuishi ni wewe Mungu.
Ndio sasa Mungu anamwambia iambie hivi mifupa. Bwana anasema hivi. Anasema
Toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya.
Nani anayoiambia mifupa hii?
Bwana Mungu.
Nani anaiambia?
Bwana Mungu.
Unaona Ezekiel yuko pale?
Hapana.
Tatizo lako unatokeza wewe. Ndio maana anakushinda. Ongea tena mkono. Hatuelewani kile naongea. Usitokeze wewe kwenye vita ya kiroho. Iambie hivi hiyo mifupa, anasema na ninyi sio Sifaeli, ni Bwana Mungu. Yaani sawa sawa nikimwambia hivi Msigwa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli amesema kuanzia leo usivae nguo yenye madoadoa ya kijivu. Ataacha kuvaa kuanzia. Kwa nini? Kwa nini anaacha kuvaa? Na kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema. Ongea tena kwa. Haleluya. Na anaelewa asipotekeleza na Mheshimiwa Rais nini kitatokea. Lakini nikienda mimi mwenyewe sina kumwakilisha, nikimwambia hivi hata uwezo huo ataniuliza kwa nini? Wewe ni nani kwanza unasema na mimi? Hujaenda mahali ukaulizwa ni nani unasema na mimi? Nani amewahi swali hili? Wengine hamjawahi ulizwa. Yaani unaenda mahali unatoa oda, mtu anakuambia wewe ni nani? Wewe ni nani unasema na mimi? Wewe ni nani unayeniamrisha? Tuko pamoja? Lakini akijua nyuma yako kuna nini, kuna nini nyuma yako, anaanza kutii ile oda. Sema amina. Mifupa mikavu ikijua nyuma ya Ezekiel ni Mungu anasema, inaanza kukusanyika. Sio Ezekiel anasema. Ndio maana anasema kaiambie mifupa, Bwana Mungu asema hivi. Kwenye ile sura ya 3 amesema kula hilo gombo la chuo ushibe, alafu nenda kawaambie wanadamu. Sasa wengi anatushinda kwa sababu tunakuwa hatujala gombo. Na ndio wakati mwingine niliwaambia kuna madhara makubwa sana ya kuingia vitani bila mafunzo ya kijeshi. Ikitokea vita leo hapa, tunasikia huko kumewaka moto mpakani huko, tunamtuma Mathayo akapigana. Atarudi huyu? Kwanza sio adui atakayekuwa, atajua mwenyewe kwa silaha tulizompa. Kwa nini ongea huko? Wakati fulani tulikuwa tunafanya maombi hapa, wakati kabla tujafungua hili jengo, kuna baadhi yenu mtakumbuka story hii. Tulikuwa na maombi makali sana siku 60 hapa ya kufunga. Kuna kijana wangu mmoja alikuwepo hapa, ndio alikuwa anaomba mpaka vichakani huko. Kuna siku tu kwenye maono akaona mtu amechukua mchanga amemnyasi usoni. Sasa hivi ninavyokuambia ni rasi, amesuka nywele ziko mpaka hapa. Alikuja juzi hapa nikasema huyu jamaa alikuwa mwombaji kweli. Wengine mnamfahamu, nani amemkumbuka? Mmemkumbuka? Alinyasiwa tu usoni. Kesho yake hatujamuona kwenye maombi. Huyu baadaye hatujamuona kanisani. Huyu saizi amesuka vinywele vyake mpaka hapa. Hataki kusema. Aliingia vitani kabla ya mafunzo ya vita. Amekaza tu, navuta, navuta, navuta. Sio, hii sio maigizo. Maigizo waachie waigizaji. Hii ni vita kiroho. Sema amina. Shike mwenzako mkono, mwambie hii ni vita kiroho. Haya ni mapambano Unaposimama hapa, unaposema ninavunja mapepo yote ukoo wangu, sio maigizo hayo, hiyo ni kazi, ni vita. Umejipalia makaa ya mawe ya moto. Funguliwa kabisa ule ugonjwa wote ukahamia kwako, kwa sababu unafikiri mchezo. Haleluya! Hapa sio mchezo, hasa kutumika madhabahuni. Mshike mwenzako mkono, mwambie hasa madhabahuni. Wengine waliendaga Sumbawanga, sikutishii, nataka uweke uzito kwamba bila mkono wa Bwana hauwezi kufanikiwa. Nataka uweke nini? Uzito kwenye akili yako kwamba ili kuiambia mifupa iishi, lazima mkono wa Bwana uwe juu yako. Walienda Sumbawanga, nipate historia miaka ya nyuma, walienda Sumbawanga kule waimbaji wa kwaya. Ndio maana kwaya za step step sio kwaya hizo. Kwaya yoyote lazima iwe deep kwenye maombi na ijichimbie kwenye kina cha Mungu. Nirudie. Nirudie nisirudie? Unapojiunga na kwaya, make sure unalijua neno, make sure umejichimbia kwa Yesu. Wakaimba Sumbawanga. Busa setano, busa, tumkanyage shetani, tumkanyage. Wazee wakasema, hivi hao wanaelewa wanachokisema? Wana wenyewe wanamsikiliza yule mwimbishaji. Haleluya, kanyaga shetani, kanyaga, kanyaga. Yule mwenzenu ametoka kwenye maombi. Ninyi unajiunga tu na jeshi eh? Yaani wanasema jamani, kuna vita tunampiga Idi Amin, wote tunaendaga na mabunduki. Hapana, sisi wengine tunatoa ng'ombe, tunasema nendeni chakula hicho, nendeni nyinyi mliojifunza kushika bunduki. Inaenda hivyo. Aliyosema swaga wote kupigana na Idi Amin. Jamani, tutarudisha mifupa huku. Kuna watu waliojifunza. Shike mwenzako mkono, mwambie jifunze. Mbona hujamshika mkono? Umegoma. Mwambie jifunze. Unajua kilichoendelea? Walipoimba waliimba wakamaliza, wakalala. Asubuhi wanaamka wote wamelala pale nje, hawana nguo hata mmoja, wanaume kwa wanawake, waimbaji wote kwa. Alafu sasa walivyo shetani, unapigwa usingizi mpaka saa 4, mpaka watu mnaamka, watu ndio wanashangaa hivi. Walivyoamka tu hivi, walibeba mabegi yao. Sasa shetani haipo tena, kwa sababu wanaingia vitani wanafikiri ni maigizo. Shika mwenzako mkono, mwambie haya sio maigizo. Ezekiel anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, nguvu za Mungu ziliniandama, ndio zilizoninyanyua, ndio zilizonipeleka kwenye uwanda. Haleluya! Uwanda uliojaa mifupa mikavu. Ni nguvu za Mungu zilizoniinua zikanipeleka kwenye matambiko kule, nikavunja zile madhabahu za matambiko ya kwetu. Ni nguvu za Mungu ziliniinua zikanipeleka moja kwa moja, nikaenda kijijini kule, nikawaambia kuanzia leo hamtakufa. Huwezi kusimama tu pale kwenye msiba unawaambia watu mimi nimeokoka, sasa ninatangaza misiba hapa itakoma kwa jina Yesu. Kama una nguvu za Mungu tunakuzika wewe. Ndio maana Zaburi anasema mtafuteni Bwana na nguvu zake.
Yes.
Shika mwenzako mkono, mwambie hatumtafuti tu Bwana, tunamtafuta Bwana na nguvu zake. Linatakiwa liwe kanisa lililojichimbia kwenye kina cha maombi. Waimbaji wamechimbia kwenye kina cha maombi, mashemasi waliojichimbia kwenye kina cha maombi. Vinginevyo tutakuwa tunatoana pepo kila mwaka hapa. Ni yule yule ambaye tunategemea sasa atusaidie kutoa pepo, ndio tunamtoa pepo. Eh? Haleluya. Haleluya.
Yesu anasema kanisa langu nitalijenga kwenye mwamba. Haleluya. Nitalijenga kwenye nini? Kwenye mwamba, alafu milango ya kuzimu haitalishinda. Sikiliza. Sura ile ya 6 ya Luka anasema yule mwenye akili amejenga nyumba yake, amechimbia chini sana mpaka kwenye mwamba. Kuchimbia chini sana, anasema ni nani huyu? Ngoja tusome kwanza Luka hii sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 46.
Luka 6 kuanzia mstari wa 46. Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi nisemayo?
Mnaniita Bwana Bwana, lakini hamyatendi nisemayo.
Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana.
Anafanyaje?
Anajenga nyumba na kuchimba chini.
Tuseme wote, anachimba chini sana.
Anachimba
Sema kwa sauti, anachimba chini sana.
na kuweka msingi juu ya mwamba.
Anaweka msingi wake, anatafuta mwamba ulipo. Haleluya. Ndio maana waliokuwepo wakati tunajenga hili jengo, msingi huu huku chini, huku chini upande huu. Huku upande huu waliokaa huko, unazama wewe. Zakayo, si kweli? Tulikuwa tunatafuta, kwa nini tunachimba chini sana? Tulikuwa tunatafuta mahali pa kuweka mawe kwenye mwamba. Upande huu mwamba uko jirani. Hapa nakumbuka sururu tatu zilivunjika. Tulikuwa tunanunua tunampa, anachimba kuanzia pale mpaka pale jua linazama. Kutoka pale msingi mpaka pale, yule kijana alichimba wiki moja. Na sururu tatu akawa amezivunja hapo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mwamba. Haleluya. Tuseme amina. Tuseme tena amina. Sasa nasema yule aliyesikia neno na kulitendea kazi amechimba chini mpaka kwenye mwamba. Ehe.
Na kulipokuja gharika, mto ulishuka nyumba ile kwa nguvu.
Uliishukia nyumba ile kwa Mungu.
Uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa umejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi.
Haleluya. Sema amejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Aya, mgeukie jirani yako, mwambie kuja ibadani na kusikiliza na kuacha hivyo hivyo ni kujenga nyumba juu ya ardhi, hauna msingi wowote. Haleluya. Yaani wewe kapepo kokote kakija kana kudanganya, kana kutoa nje. Ukinyasiwa tu mchanga hivi unaacha maombi. Kwa sababu hujachimba chini sana. Na kwa nini hutaki kuhubiriwa? Hutaki kusikiza neno la Bwana? Hutaki utulivu wakati wa ibada. Ukitaka kujua ndoa ya dini na kutesa, ni wakati watu wako busy na Mungu, wewe unasikia kuotea jua pale nje. Ujue saa yoyote unapigwa kichomi na wachawi. Kwa sababu kama hauko moto hauko baridi, lazima utapikwe. Mwambie mwenzako uwe serious na Mungu. Bwana asifiwe sana. Si umeamua kuabudu, umeamua kumcha Mungu, umeamua kuokoka. Sasa umeacha nini unaanza hapo unakuja kwa uko serious? Haleluya. Biblia inasema anapochimba chini sana, anaweka msingi kwenye mwamba. Na Yesu anasema kanisa langu nitalijenga kwenye mwamba, milango ya kuzimu halitalishinda. Ukitaka ukirudi kijijini pale, wachawi wote wajue umeingia, wakuachie njia, lazima uwe umejengwa kwenye mwamba. Haleluya. Ukitaka shetani akuogope na kuheshimu, jengwa kwenye mwamba.
Haleluya. Sio yawe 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 yawe, no. Jengwa kwenye mwamba, imarika chini, na safari yako itakuwa ndefu sana, kwa sababu tunasema gorofa linaloenda juu sana lazima liende chini sana. Hiyo miti ya milingoti inakuwa mirefu sana kwenda juu kwa sababu ina mzizi mmoja unakwenda chini sana kufuata maji. Unaelewa kile naongea? Wenyewe wanasema unavyoona mti unavyoenda juu ndivyo mzizi yako ulivyoenda chini. Yaani kama una mlingoti nyumbani kwako, ukitaka kujua mzizi umeendaje chini, angalia umeendaje juu. Ukiona umbali wa juu ndio mzizi ulivyoenda chini. Unafuata maji yaliko. Ni mapipa kwa mapipa ya maji unakunywa mlingoti. Ndio maana ukipanda milingoti kando kando ya maji inakausha, kwa sababu inakunywa sana. Punga mkono wako. Haleluya. Na kule kwenda kwake chini sana kunasaidia sasa ule mti kuwa imara uende juu sana. Hii miti mingine nayo tawanya mizizi na hivi. Ukija kimbunga inang'oka tu. Unaona tu imebinuka hivi. Mizizi juu, miguu juu, miguu juu. Kwa nini? Kwa sababu ilisambaza mizizi. Kwenda chini sana, Biblia inasema ni yule anayelisikia neno na kulitendea kazi. Haleluya. Haleluya. Nimekwambia hivi, usiende kuongea unachokitaka wewe, ongea neno. Hebu soma Luka sura 24. Kwanza mstari wa 13. Hapo baadaye tutarudi kwenye Ezekiel.
Luka 24 mstari wa 13. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao.
Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao.
Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao, jina yake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata hujui yaliyotukia humu siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti,
Sikiliza, mambo ya Yesu wa Nazareti,
aliyekuwa mtu nabii
aliyekuwa mtu nabii.
mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote.
Inatosha. Tuseme wote, mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Alikuwa na sifa kuu hizi, ana uwezo katika kutenda. Tuseme katika kutenda. Sasa pale sisi tunaotaka kurahisisha Injili huwa tunasema hivi, ni kutenda miujiza. Kutenda miujiza sio kitu rahisi. Tuko pamoja? Kuanza kumuinua kiwete mpaka mkono wa Bwana uko juu yako. Tuko pamoja? Yaani kuanza kumchukua kiziwi unamwambia anza kusikia kwa jina la Yesu. Sio maneno ya pisi tena. Lazima liwe neno la Bwana kwenye kinywa changu. Sasa kwanza tu achana na kile kitendo cha kuja sasa kukuombea. Kuja tu. Ukitaka kujua ni kazi, na ndio maana wengi wenu hapa mkipatwa na shida, sasa uko baba, uko nyumbani baba, nataka nimlete mgonjwa. Au sio? Amfanye kitu? Baba, nimlete mgonjwa. Upo baba? Kwa nini mnasema nimlete mgonjwa? Kwa sababu umefikiria kutenda ni kazi. Punga mkono wako.
Si kwamba Yesu alisema wachungaji mteka juu mikono juu ya wagonjwa watapata. Biblia inasema kila aaminie ishara hizi zitafuatana naye. Muulize mwenzako, wewe uamini? Wangapi wanaamini hapo? Kama sisi wote tunaamini, ishara zinafuatana sisi. Sio swala la mchungaji, sio swala la mtume, sio swala sio la nabii, sio swala sio la askofu mkuu, ni swala la kuamini kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya watu. Ukishaamini tu miujiza inafuata. Lakini anasema mtu hodari katika kutenda, manake alikuwa ni jasiri, anafanya maamuzi kwamba sasa naingia kazini. Si kwamba huwezi, nisikilize vizuri, unaweza sana, ila unaogopa kufanya maamuzi. Unaona kabisa Biblia unayo, unalala nayo nyumbani, unalala nayo, unasoma kabisa, nitaweka mikono juu ya wagonjwa. Unayo, unasoma kabisa, nitaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya. Lakini lile andiko unaruka, unalifunika. Unasema baba, upo nyumbani, kuna mtu mgonjwa hapa, nikuletee. Muulize mwenzako, wewe una mikono? Kwani hilo andiko limesemaje? Utaweka nini? Utaweka suti ya mchungaji? Utaweka nywele za mchungaji? Utaweka nini? Wangapi wana mikono? Nataka nione mikono yao. Sasa Yesu anasema yule Kleopa, mtoto wa Kleopa anasema alikuwa na uwezo katika kutenda, kufanya maamuzi. Matokeo yote ya maisha yako ni maamuzi unayofanya. Nirudie, andika. Matokeo yote ya maisha yako ni maamuzi unayofanya. Ukasema sasa nataka nikasuke nywele aina fulani, ukaamua ukasuka, si ndio? Si ndio? Wenye kuolewa ukasema nataka niolewe na George na sio Asumani, ukaolewa na George, si ndio? Na si kwenye kiapo tukakuuliza tukasema kama utakavyojibu mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa ukiwa na akili timamu, ni kweli umeamua? Ukasema ndio. Umefanya nini? Tuseme, mwambie mwenzako, hayo maisha yako ni maamuzi yako. Mwangalie usoni, mwambie maisha yako ni maamuzi yako. Kwa sababu hata ulipoenda dukani uliona mashati mengi sana, lakini ukasema nitanunua hili, uliamua kununua hilo shati. Mengine ukafanya nini? Ukayaacha. Sema amina. Kama tusingesema sasa twendeni tukajenge kanisa kule chini, mpaka leo tungekuwa kule juu tumepanga. Si kwamba saizi hela zimekuwa nyingi kuliko kipindi kile, ni zile zilizokuwepo kipindi kile ndio tulizonazo sasa. Haleluya. Vile vile kwenye maisha yako utakaposema, yani hepi atakaposema mwezi wa 10 nanunua kiwanja changu, atanunua. Atakapoamua kwenda kununua kiwanja atanunua. Ila atakaposema hivi mimi naweza kununua kiwanja kweli, mbona siwezi? Hata nunua milele. Ila atagundua kuna wanawake wenzako wamenunua. Mpe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Biblia inasema alikuwa hodari. Tuseme wote alikuwa hodari katika kutenda. Yesu wa Nazareti. Wanamsimulia Yesu, wanasema ujuzi, habari zilizotokea, wewe ni mtu wa wapi bwana? Kuna mtu mmoja anaitwa Yesu Nazareti, alikuwa hodari katika kutenda. Akisema najenga nyumba, anaanza kujenga. Alikuwa hodari. Tuko pamoja? Akisema ninaanza biashara hapa, kesho nakuta nagonga banda hata kama ana mia. Anaanza biashara yake. Hasubiri. Alikuwa hodari. Hey, ukisikia neno hodari maana yake kuna upinzani, kuna vizuizi. Na anaelewa?
Ukisikia tu mtu hodari, manake alipita vizuizi. Au tuseme wote alipita vizuizi. Vilikuja akavipita kwa njia yoyote ile, iwe kwa kuvibomoa, iwe kwa kuviruka, maadamu amepita kizuizi, anaitwa hodari. Haleluya. Tukisema hodari wa kufunga magoli, maana ni hodari wa kuwapita mabeki. Haogopi. Nani ameelewa kile naongea? Unanielewa kile naongea? Haya, mshike mwenzako mkono, mwambie tatizo lako wewe sio hodari. Biblia inasema katika kutenda na kunena. Kwenye ile Luka amesema iweni, kwenye nini ile? Iweni watendaji wa neno Yakobo. Iweni, Yakobo 1:22, Iweni watendaji. Soma hiyo Yakobo 1:22. Nataka uone vile neno litatimia kwenye maisha yako. Kuwa hodari kwenye kutenda.
Yakobo 1:22. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu.
Haleluya. Iweni watendaji. Alikuwa hodari wa kutenda. Ni jambo analeta vita, alikuwa anasimulia alipopambana kuleta hivi viti hapa. Haleluya. Alipopambana kuleta. Mungu aliposema naye utapeleka viti kanisani. Leo hayuko hapa. Alipomwambia utapeleka viti kanisani, akaona thamani ya viti. Akaenda kufanya biashara, hakupata pesa alizotarajia kwenye mtaji wake. Alitarajia milioni 6, akapata milioni 1. Akasikia ile sauti namwambia viti. Alinisimulia mwenye juzi, nikaa naye kwa muda mrefu sana pale. Akaambiwa viti. Lakini ile milioni 1 ikawa nasema wewe nunua meza, nunua hivi. Inaongeaga hera. Unasikia fundi anakudai. Fundi anadai, Mungu hanidai. Shike mwenzako mkono mwambie unadaiwa na fundi na Mungu unampa nani? Anasema baba, nikanunua vitu mule ndani nikakuta roho inaniambia nunua vitu, sio mjinga wewe. Unapeka vitu kanisani, sio mjinga. Mahubiri, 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 mahubiri. Ile milioni 1 akapukutisha yote, akabaki na 200,000. Sasa kwa sababu alishaniambia Mungu ameniambia nitengeneze viti. Sasa siku ile siku amebishana sana, Mungu anasikia sauti namwambia tengeneza viti. Piga mkono hivi. Haleluya. Unajua wabishi Mungu anawashikiliaga mpaka mwisho. Akasema Mungu, nitengeneze vitu wakati mtaji umekatika.